Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na mechi inayochezwa leo ni Young Africans na Biashara.
Young Africans dhidi ya Biashara United. Sasa hebu tusikilize wao wanasemaje kuelekea katika mechi hii. Razak Siwa ni kocha wa makipa wa Yanga Afrika.
Tumejiandaa vizuri sana na wachezaji wote wako wana morali nzuri. Majeruhi ni wawili watatu ambao tumewaacha Dar es Salaam, lakini karibu grupu yote iko hapa kwa mpambano wa kesho. Nafikiri huu ni mpira, mchezo wa ushindani. Hatuwezi kucheza bila kufungwa, lazima tufungwe. Lakini naona mnashangaa kwa nini tunaruhusu magoli. Hiyo ni vitu vya kawaida, lazima tutafungwa hata tukifanya vipi, lakini umuhimu tunashinda. So tunafanya mbinu gani ya kuwa tushinde bila ku concede goal? Hizo ni vitu tunazifanyia kazi, lakini target yetu kubwa kabisa kwanza ni kushinda, na tunajitahidi ili makusudi tuweze kushinda bila ku concede goal. Kitu ambacho mimi nakuhakikishia pale tumefika, wetu ngoje tu kuchukua kikombe. Tumejiseti vizuri, tumejiweka kwa kila njia fresh ili makusudi tuhakikishe tunaweza kubeba hichi kikombe. Nafikiri big important kwa football ni kuwin. Kuruhusu, tusiporuhusu, hiyo ni part and parcel ya football. Lakini big ambayo inahitajika, ukishinda 1-0 umeshinda, ukishinda 3-2 umeshinda, ukishinda 3-1 umeshinda. Kwa hiyo tatizo la kuwa tusiconcede goal ni gumu sana. Tunajaribu kulifanyia kazi, lakini ni gumu sana kwa sababu hata wanaocheza nao wanajitahidi kupata goli. Ama nafikiri waondoki kwa klabu kwa wanasema nendeni jamani mkafungwe bila bila, haiwezekani. So tunajitahidi kuondoa haya makosa, lakini ushindi ni ushindi tu. Na kitu ambacho tuko nacho kwa Yanga sasa hivi ni kwamba tunapigania kupata ushindi.
Yanga wanapigania kupata ushindi. Maneno ya kocha wa makipa wa Yanga Razak Siwa.
Lakini wa makipa Mkenya Razak Siwa amekuwa na mashaka juu ya Yanga yani kuconcede, si ndio?
Ndio.
Ana mashaka kabisa kwamba juu ya kwamba tutaruhusu bao. Nini unadhani kinamfanya anakuwa na hofu hii?
Wataruhusu, anasema turuhusu bao alafu na wao washindwe kweli kupata bao.
Nafikiri alichoongea ni kitu ambacho mimi sina mashaka nacho na ni kitu ambacho siwezi kushtuka, ni sababu katika mchezo wa mpira wa miguu goli utaruhusu tu.
Ndio.
Yaani kuna muda goli utaruhusu. Muhimu ni kwamba wewe unaweza ukafunga goli moja zaidi ya mpinzani wako, kwa sababu target kubwa ya mchezo ni kushinda. Hiyo ndio target kubwa. Unashindaje, hilo ni issue nyingine. Kwa umeona hapo hata alivyotaja hizo aina ya ushindi. Unaweza ukashinda 1-0, kuna siku utashinda 2-1, utashinda 3-2, utashinda 4-3, 4-1. Yaani muhimu ni kushinda. Of course ukiwa kama kocha unatamani uondoe upate clean sheet zaidi. Ukiwa unapata clean sheet zaidi inakupa nafasi ya kushinda mechi zaidi. Kwa sababu kama uruhusu goli, manake wewe ukishinda goli moja, manake umeshinda hiyo mechi ya mpira wa miguu.
Ndio.
Lakini kusema kuondoa kabisa wasio na, hakuna timu hiyo ambayo hairuhusu goli katika dunia hii. Hakuna hiyo timu ambayo hairuhusu goli. Kwa hiyo utaruhusu goli, lakini objective ni nini? Mnaweza mkashinda mechi ya mpira wa miguu. Ukiruhusu goli afu mkafungwa mechi moja kwa moja, utakuwa disappointed kwa sababu umepoteza mechi, sio kwa sababu tu umeruhusu goli, ni kwa sababu umepoteza mechi. Kwa sababu kuruhusu utaruhusu. Je, wewe unaweza ukafunga goli moja zaidi ya mpinzani wako? Hilo ndo ambalo ni muhimu sana, ambalo mimi naona kwangu ndio objective namba moja, ndio lengo namba moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Unaingia uwanjani kushinda mechi. Unashinda kwa staili gani, iko ni kitu kingine. Lakini ukiondoka pale baada ya dakika 90 umeshinda mechi, kama umeruhusu goli moja, kila mtu asahau. Ni kama vile uliona mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanamlalamikia Metacha alivyoruhusu yale magoli. Lakini at the end of the day kila mtu akaondoka uwanjani ana furaha kwa sababu kilichotokea ni nini? Yanga alishinda mechi.
Alishinda na.
Lakini kama angefungwa ndio ingekuwa story nyingine. Kwa hiyo issue kwanza ni kushinda mechi, na Razak hakuwepo tangu mwanzo wa msimu. Na Yanga nafikiri bado wanajaribu kutafuta balance nzuri kati ya kuzuia na kushambulia. Sio kazi rahisi mkule, nikwambie.
Ndio.
Kutengeneza balance ya kuzuia na kushambulia sio kazi rahisi. Msimu wakati unaanza Yanga walikuwa solid sana nyuma, wanazuia vizuri sana. Mbele walikuwa sio hatari sana, wanashinda tu 1-0 ama 2-0. Full stop.
Sikumbuki raundi ya kwanza Yanga mara ngapi walishinda magoli zaidi ya mawili, yani matatu kuelekea juu. Inawezekana mara moja au mara mbili tu. Lakini walikuwa washinda 1-0, 2-1, 1-0.
Kwa ushindi mwembamba mwembamba sana na.
Yes. Sasa hivi unaona 3-3 zinapatikana, alafu huku pia wanaruhusu magoli. Kwa hiyo 3-2 unaiona, 3-1 unaona kama hivi. Kwa hiyo wakati saizi Nabi anajaribu kufanya Yanga wafunge magoli zaidi, huwezi ukafunga magoli kwa kuwa na idadi ndogo ya wachezaji mbele. Lazima wachezaji wataongezeka mbele. Kwa hiyo akiongezeka wachezaji wengi mbele, maanake nyuma huku kuna idadi ya wachezaji inapungua. Kwa na shape ya uzuiaji pia inakuwa inapungua. Kwa automatically timu pinzani wakiunasa mpira inakuwa ni rahisi nyie kuwafungua. Kwa hiyo ni lazima atafute balance. Na anajua Nabi, ukiwa unacheza mpira, tunasema mpira ni defense na attack. Ndio imegawanyika sehemu mbili. Hivi vitu vingine vyote huwa tuwa complicate tu ni kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini katika boksi lako ukiwa unazuia na unafanya nini katika boksi ya timu pinzani ukiwa unashambulia. Kwa hiyo akiweza kupata hiyo balance vizuri, nafikiri wataendelea kuconsider, lakini sio labda kwa idadi kubwa. Kwa hiyo wanaweza labda wakaenda mechi 3 4 mfululizo na clean sheet huku anashinda. Kwa hiyo itakuja kutokea, lakini kwa sasa hivi nafikiri Yanga jukumu lao namba moja kwa sasa hivi ni kushinda kwanza mechi, hawaangalii wana clean sheet ngapi.
Nasri, kwako tutarajie mchezo utakuwa wa namna gani ukiwaangalia Yanga Afrika? Job amejaribu George Ambangile amejaribu kuelezea pengine kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, waangalie Biashara jinsi walivyo na kikosi cha Yanga, tutarajie mechi ya namna gani?
Nafikiri inaweza ikawa mechi ya matumizi ya nguvu kiasi, lakini game yenye speed na game ambayo inaweza ikachezwa maeneo ya pembeni zaidi kulinganisha na timu zote mbili zinavyocheza. Naweza kuwaona Yanga threat yao sana ipo kwenye flanks zile, hasa upande wa kulia ambao wanacheza Tuisila Kisinda, lakini hata Biashara threat yao inaonekana vile vile ipo kwenye eneo la hizi flanks mbili, haswa mafullback wao wawili huwa wanashambulia vizuri sana. Boniface Maganga upande wa kulia, lakini Nasibu Mpapi upande wa kushoto. Wale ndio huwa wanatengeneza zaidi mashambulizi kwa upande wa Biashara.
Ndio.
Ukienda mbele wana kina Deogratias Judika ambao wamekuwa na msimu mzuri, anaweza kufunga lakini ana assist sana. Na mara nyingi Biashara jinsi ambavyo wanacheza toka aje kocha Patrick Odhiambo, anacheza mfumo kama ambao wanautumia Yanga kwa siku za hivi karibuni. Wanacheza na 4 4 2 3 1. Na ukiangalia kwenye huo mfumo wale wachezaji wao wawili wa kwenye eneo la kiungo kwenye ile double pivot ya kukaba, Ali Kombo pamoja na Ibrahim Ndunguru anaipa stability nzuri Biashara kurudi nyuma, ndio maana hawaruhusu magoli mengi. Mwanzo nimesema kwamba mafullback wao huwa wanaenda kushambulia, lakini wakienda kushambulia wale viungo wao wawili wa kukaba huwa wanaungana na Leni Kisu pamoja na Abdul Majid Mingaro kwenye kulinda. Kwa hiyo safu yao ya ulinzi kwanza ni ngumu sana, lakini hao masenta back wawili wa Biashara ukiangalia wamechangia zaidi ya magoli 6 msimu huu. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao individual wanaweza kuchangia magoli kwa upande wa Biashara. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu naiona inaenda kuchezwa zaidi kwenye flanks. Kwa timu zote mbili huwa zinapenda kucheza zaidi maeneo ya pembeni.